Kwa hiyo ukiwa na siasa ndio unauza bangi? Au ndio kwani kuna uhalifu ukiwa mwanasiasa au umevunja sheria? Kwani mimi sina haki ya kuwa mwanasiasa? Eh? Shagara bagra wananitishia nyau mimi. Nafikiri utanizofisha mimi kusema mzee Upako amekuwa mwanasiasa. Kuna shida gani? Kuna shida gani kuwa mwanasiasa? Kipi kina kwani mimi yani niogope kwa mambo ya nchi yangu sababu ya maneno ya mtu fulani? Wataona kama mwanasiasa. Subutu. Naitwa Chifu Mzee Upako Transformer. SMG. Nyani anaweza kia porini ukawaambia. Nimekuwa mishale mingi na miaka 40 nafanya kazi ya uchungaji. Unadhani unajua ulianza swali, mimi ni mpambanaji. Umeelewa? Mimi ni mpambanaji. Nyinyi si mnajua miaka 4 5 nilikuwa mnasema mimi nimekufa, sijui mlevi. Ndio mimi. Sijui amekufa amekonda na kisukari, unanicheki vipi? Eh? Unanionaje? Eti babu. Si ndio babu? Lakini pia nijibu ndio nimesema tu sababu watu wajua watu wapumbavu. Wanafikiri wakiongea maneno hayo kijinga jinga hayo, mimi watanizofisha nisitumie uwezo, kipaji changu, uwezo wangu, nafasi yangu kwa watu. Mimi kamwe kama kuna mambo kazi ambayo sitafanya ni siasa. Lakini pia kuna mstari mwembamba sana kati ya siasa na kazi ya Mungu. Sababu wote mna dini na jamii. Kwa ukiambia watu watii sheria, akitokea mtu ambaye anataka kuchafulia tu jina lako, sasa ameanza siasa. Mimi hapa naihimiza Biblia. Naihimiza Biblia. Na nataka Wakristo washiriki kujenga nchi yao kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana nimesema nazungumzia Ukristo, kodi na Biblia. Biblia inamtaka Mkristo awajibike nini kwa nchi yao. Ndio maana nimeanza mbali, toka baba zetu. Rumi imejengwa ile, sasa usione Rumi imejengwa. Haikushuka toka mbinguni. Imejengwa Israeli kwa sadaka za Wayahudi. Imejengwa Amerika kwa sadaka za Wamarekani. Sasa mkiziita kodi, mkiziita sadaka, mkiziita michango, fadhila, lakini ni fedha ya Wamarekani. Haya makanisa mnayoona yote makubwa haya yamejengwa na fedha na kodi ya wazungu. Wazungu waliamua kutuletea dini Afrika kupitia jasho lao. Sio jambo baya, ni wadau wa maendeleo, jambo zuri. Maana huwezi kutukana wakubwa wakati bado mdogo. Bado tunahitaji wazungu, na wahitaji sana tu watusaidie, bado hatuwezi kusimama peke yetu. Kwa hiyo mambo michango ya nchi ni Biblia. Hasa ukisema mzee Upako ameanza siasa, ni ile tu mtu anataka atumie mambo yake kukuzofisha. Mimi kama kuna kazi ambayo sitakiwa kuifanya mpaka nakwenda kaburini ni kuwa mwanasiasa. Mimi ndio nilikataa kuingia kwenye bunge la katiba. Wanifuata baadhi ya wazee wa Chama cha Mapinduzi kunitaka mwanzo kwa mbali, je, mzee Upako unaweza kwenda kwenye bunge la katiba? Nikasema hata kidogo. Kwa hiyo ningeamua kushikilia pale, basi miongoni mwa viongozi wa dini ambao mko kwenye bunge la katiba na mimi ningelikuwepo. Kwa hiyo sio kwamba sije kupata hiyo nafasi. Tena ilikuwa nipate ubunge tu wa katiba kupewa. Lakini nikasema sina muda huu. Nitasimama katika zamu yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa mtaambia mbona mwenzako alisemaga hataki ubunge? Wewe naye mimi niliyopata nafasi ya ubunge, bunge la katiba. Alikuja mwenyekiti mmoja wa chama hapa, tena alikaa hapo hapo wa Chama cha Mapinduzi. Unaonaje mzee Upako? Nikasema hapana, bado mimi sina wito huu. Kwa nasema haya ili wote mjue, na naamini Mungu yupo. Haya maneno yatasambaa hata katika ulimwengu wa roho. Hii roho yote ya tozo sijui nini itaisha, kama vile viwango hata maskini anatozwa kutokana na hela yake alionayo. Lakini matajiri anasema katika kitabu cha Kutoka watu wote watoe sadaka hii, Mungu anasema. Lakini matajiri waongeze. Kitabu cha Kutoka katika Torati 11. Ambia wote watoe sadaka shekeli 5, lakini matajiri waongeze. Matajiri waongeze. Mungu anamtaka Musa. Shida nyinyi wengi Biblia mnasomewa tu. Hata mkaambiwa utaenda kesho Ulaya, haleluya, amen. Utaendaje wewe na passport wewe? Utakuwa tajiri kesho na kuombea upako upako. Hey, haleluya. Upako utendeje? Una bidii, una juhudi ya kazi, una shamba. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Hakuna upako wa utajiri kama ufanyi kazi. Mimi ndio mzee wa upako. Mambo yote ya maji ya upako yenyewe mnajua. Mafuta ya upako mimi ndio muasisi. Kwa nini hujui mimi ndio muasisi? Wewe unajua. Hey, nimeanza kuomba maji ya upako huu mwaka wa 25. Lakini hamna upako kama ufanyi kazi kwa bidii. Hakuna upako kama una shamba. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu.
Unapochapa kazi katika uandishi wa habari, unachapa kazi katika kilimo, katika ubunifu, katika mbalimbali, ndio Mungu anakubariki. Baraka zetu zipo katika mifumo. Hakuna baraka ya miujiza. Baraka zimo katika mifumo ambayo Mungu ameiweka. Unajua kusema na watu vizuri, huna kiburi kama huyu, ndio watu wanaokaribisha. Unajua kukaa na watu vizuri, huna hasira, huna majivuno kama huyu.